Janga la mafuriko linaendelea kuathiri maeneo mengi katika wilaya ya Kibiti na Rufiji mkoani Pwani. Miongoni mwa athari hizo ni zaidi ya wanafunzi 200 wanaoishi katika vijiji vinavyozunguka ukanda wa Delta ya Mtanga iliyopo wilaya ya Kibiti kushindwa kufika shuleni kutokana na mafuriko yaliyozingira makazi yao. Idadi kubwa ya wanafunzi hao ikiwa ni wanafunzi wa kutwa wanaosoma katika shule ya sekondari ya Mtanga Delta iliyopo kijiji cha Ruma, wanaotoka katika vijiji vyenye asili ya visiwa katika tarafa ya Mbwera.
Mafuriko haya yametuathiri kwa kiasi kikubwa. Kuna wanafunzi wenzetu wanatokea King'ongo, Ruma, wanashindwa kufika shule kwa sababu ya maji mengi. Muda mwingine anatoka nyumbani kwake kwa miguu, anashindwa kuvuka. Akifika shule vitabu vimeloa, madaftari yameloa, yeye mwenyewe pia ameloa, anakuja shule ameloa.
Akizungumzia kadhia hiyo, kaimu mkuu wa shule ambaye ndiye mwalimu wa taaluma, Mwalimu Thobias Myomba, ametoa rai kwa serikali na wadau wa elimu kuwawezesha wanafunzi wote kukaa bweni ili kupata suluhu ya kudumu, ambapo kwa sasa wazazi ndio wanagharamia chakula kwa wanafunzi wanaokaa bweni.
Kwa wanafunzi wetu wa hapa shuleni, asilimia kubwa ndo hawa wanaotokea kisiwani. Toka tulivyofunga ile likizo fupi ya robo muhula tarehe 28 mwezi wa 3, maanake tulienda mafuriko yalikuwa sio mengi, lakini toka hapo ile tarehe ya kurudi sasa, maanake kwa ufupi wanafunzi wamekutwa wakiwa majumbani kwao. Kwa hiyo tunaweza tukaomba kama walimu, watu ambao wanaweza wakasaidia hawa vijana wakasogea hapa shuleni ili waendelee kupata huduma, kwa sababu sasa hivi wamekwama huko majumbani kwao. Kwa hiyo kama kuna watu wa kutoa misaada, misaada iongezeke zaidi, kwa sababu idadi ya wanafunzi ni wengi ambao huwa wanatoka hapa shuleni na kwenda majumbani kwao.
Kwa upande wao, baadhi ya wakazi wa kijiji cha Ruma wameeleza hofu ya kukosa mavuno kwa msimu mzima kutokana na mazao yao kusombwa na mafuriko.
Tunaomba serikali kwanza ituangalie katika kipato chetu tulichokiangamia. Kwa hiyo mwaka huu tuna njaa kubwa sana, tena kubwa sana. Tena kubwa kweli kweli, hatuna hata pa kushikia, hapana, hatuna hata pa kuanzia, hatuna hata chakula wakati kipindi hiki mpaka kipindi kinacho kwenda mbele. Kwa hiyo tunaomba serikali itusaidie kwa hili. Tena ituangalie vizuri kutokana na watoto wetu wamenasa vijijini huko Msala, wengine wako Msala, wengine wako Kiasi, wengine wako huku Bwejuu, wote wao hawafiki hapa kwa sababu ya mafuriko. Sasa hatujui watoto wao watasoma vipi, wako huko kwenye wako form 3, wengine wako form 2, wengine wako form 4. Sasa watafanya vipi, watapata vipi masomo yao ili wapate kufaulu mitihani? Kwa hiyo tunaomba serikali pia itusaidie watoto wetu wao, japo kwa kupitishia boti kwa kila kijiji hicho kwa chenye watoto, tufanye mawasiliano kila Mbwela kuna watoto wangapi, Kiasi kuna watoto wangapi, Jaja kuna watoto wangapi, tupitishie boti watuletee hapa, na serikali ije kuwaweka hapa kwa kuwasaidia chakula ili wapate kusoma, ili wapate kufaulu vizuri watoto wetu.
Kikubwa kinachotukabili hapa ni njaa, hasa hapa shuleni. Kama ingekuwa Mwenyezi Mungu amejalia, basi zichukuliwe hizi changamoto, basi wapatiwe riziki ya kuzidi hawa, na sisi vile vile tusaidiwe kumsaada. Hali ngumu, hatuna hata pa kuchumia, tutachumia wapi? Hatuna matembezi, tumekaa tu tunaelea.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kibiti ndugu Hemed Magaro akizungumza mara baada ya kufikisha msaada wa vyakula katika shule ya sekondari ya Mtanga akiongozana na timu ya usimamizi na uratibu wa maafa kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, amesema msaada mwingi zaidi bado unahitajika kuwafikia wananchi wahanga wa mafuriko yanayoendelea kuongezeka.
Vitu tulivyoleta kwa leo, tumeleta viroba vya unga takribani 30, lakini tumewaletea maharage, mafuta pamoja na chumvi. Waliopata madhara ya haya mafuriko bado ni wengi na bado wanahitaji msaada, na shida kidogo iliyoko Kibiti tofauti maeneo mengine ni visiwani. Kwa maeneo ya kuwafuata watu wachache mnatumia muda mrefu. Tumetoka Muhoro hadi hapa kwa kutumia masaa takribani 5 mpaka tunawafikia watu hawa, lakini hapo maeneo mengine kama Mbuchi, Msala ambao bado wanahitaji kufikiwa, na shida iliyoko ni hiyo kwamba maeneo waliopo ni mbali. Kwa hiyo hata msaada wa chakula bado unahitajika ili uweze kuwafikia, kwa sababu hatujui mafuriko haya ama maji haya yataisha lini. Kwa hiyo wale ambao wanaweza kutufikia Kibiti watuletee misaada kwa ajili ya wananchi wetu, tunawaomba sana watufikie ili tuweze kuokoa maisha yao.